Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Debora Udibo wa kanisa la Efata Edeni Nkuhungu, Dodoma. Tuko maeneo ya Chama. Siku ya leo ninakukaribisha katika somo hili la kuviringisha aibu kwenye maisha yako. Maisha ya watu wengi yana changamoto ya mambo mbalimbali, matukio ni mengi ambayo inampelekea mtu kuaibika. Sasa aibu kama aibu ni roho kamili ambayo inatesa maisha ya mtu pasipo yeye kutambua. Kwa hiyo huyu mtu anajikuta yeye anakuwa tu ni muhanga wa matukio ya kuaibika, kwamba anaweza akajikuta ameaibika, ni yeye amefanya hilo tukio au amesingiziwa, lakini yeye ndo anakuwa muhanga. Sasa nataka tuangalie kwenye Biblia tuone aibu inasababishwa na nini, ni wakina nani walikutana na mambo ya aibu, ina madhara gani, lakini pia unawezaje kushinda au kutoka kuepuka kwenye aibu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 38 kuanzia ule mstari wa 11, tunakutana na habari ya mtumishi wa Mungu Yuda. Yeye alikutana na mkasa ambao ulimpelekea kuaibika baada ya kufiwa na kijana wake, na akaweka makubaliano na mkwe wake anayeitwa Tamari. Sasa wakati aliposhindwa kutekeleza yale makubaliano, Tamari kama Tamari yeye alimvizia mkwe wake Yuda akiwa anatoka wakati wa kukata manyoya ya kondoo. Akamvizia njiani, Tamari akabadilisha nguo, akaenda akakaa, akajifanya kama kahaba, wale wanawake wanaojiuza. Yuda akaingia kwake, akalala naye na akampa leani ya fimbo na pete. Lakini Tamari yeye alikuwa ana jambo lake huku nyuma, akiwa anataka, kwa sababu amekaa pale muda mrefu na hajui hatima ya maisha yake, anatafuta namna ya kuondoka mikononi mwa ile familia. Sasa kilichokuja kutokea, Tamari akapata mimba na watu wakaanza kujioji kulikoni. Naomba tusome hii Mwanzo 38 kuanzia ule mstari wa 11 pale. Neno la Mungu linasema, Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wawakatao manyoya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema, mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimzania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia akasema, nimruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, je, utanipa rehani hata utakapomleta? Akasema, nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba. Akaondoka akaenda zake, akavua utaji wake na kuvaa mavazi ya ujane wake. Yuda akapeleka yule mwanambuzi kwa mkono wa rafiki yake Mwadulami ili aipate rehani mkononi mwa huyo mwanamke, lakini hakumkuta. Akauliza watu wa mahali pale akisema, yuko wapi yule kahaba aliyekuwa Enaimu kando ya njia? Wakasema, hakuwapo hapa kahaba. Akamrudia Yuda akasema, sikumuona. Hata na watu wa mahali hapo walisema, hakuwapo kahaba. Yuda akasema, na achukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu, wala hakumkuta. Ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkweo Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi.
Vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Ikawa wakati wake wa kuzaa walipokuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalishi akautwaa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na yakuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Akaondoka ndugu yake baadaye na uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Tunaona namna ambavyo Yuda mtumishi wa Mungu ameingia kwa mkwewe pasipo yeye kujua. Lakini kilichosababisha ni nini? Shela alipokuwa mtu mzima hakumuoza Tamari kama walivyokubaliana. Kwa hiyo Tamari alichoka kukaa maisha ya ujane. Kwa hiyo Yuda ameita jamii ya watu wanaomzunguka, akiuliza mkwewe ana mimba, na anasema kabisa atolewe nje ateketezwe, pasipo yeye kujua kwamba ile mimba ni ya kwake. Tamari akaonyesha ushahidi, akasema kwamba mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Kuna pete iko hapa, kuna kamba na kuna fimbo. Yuda akakiri akasema yeye ni mwenye haki kuliko mimi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia na ukaona kwa namna gani ambavyo Yuda aliaibika kwa ile tukio, kuonyesha kwamba yeye amelala na mkwewe pasipo yeye kutarajia. Kwa hiyo unakuta lile tukio lilileta aibu kwenye maisha ya Yuda, na kwa namna moja au nyingine thamani yake ilishuka. Kwa hiyo aibu huwa inaleta anguko kwenye maisha ya mtu. Aibu huwa inakuondolea ujasiri. Aibu usipoweza kuishinda inaondoa uhalisia wako. Maana yake nini? Inakuondolea ile hali yako ya kujiamini, ile heshima yako, watu walivyokuwa wanakutazama, watu walivyokuja wanakuchukulia. Kwa hiyo wanapoona kuna tukio la aibu kama aibu, lile jambo huwa linaathiri maisha ya mtu pasipo yeye kutarajia. Na wengine wanajikuta amepoteza marafiki, anajikuta anaanza kuwa mpweke, kwa sababu ni wachache sana watakaoaibika na kuvumilia pamoja na wewe. Na siku zote unapoaibika, watu 100% huwa wanaona wewe ndio uliyefanya hilo tukio. Mpaka mtu aje ajue kwamba ulisingiziwa, it's too late. Tayari watu washakuhukumu. Na unakuta hata kama ulikuwa na marafiki wazuri, marafiki ambao wanakupenda, mnatembea pamoja, mnaongea pamoja, linapokukuta tukio la wewe kuaibika, likasambaa mtaani, likasambaa kwenye kijiji unachoishi, wale watu hawatataka kuaibika pamoja na wewe. Kwa hiyo kinachotokea, wanaanza kujitenga, wanakuacha mwenyewe. Kwa hiyo usipoishinda aibu, unajikuta umepoteza marafiki, umepoteza fursa, umepoteza vitu vya msingi, kwa sababu aibu ni roho kamili, lakini pia aibu ni madhabahu kamili. Sasa aibu inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni kuachwa, inaweza ikawa ni kufukuzwa kazi, inaweza ikawa ni ulevi uliopindukia, inaweza ikawa ni uzinzi, uasherati, mtu amefumaniwa. Yale yote ni mambo ya aibu kwenye maisha ya mtu. Inaweza ikawa ni njaa iliyokithiri, kila mtu anajua kwamba ile familia, ile jamii pale ni maskini, ni njaa. Unakuta ni aina fulani ya aibu. Au inaweza ikawa ni ugonjwa, kuna ugonjwa mtu anatembea nao, jamii kubwa ya watu wanaofahamu. Kwa hiyo inakuwa kama ni tukio la aibu kwenye maisha yake, linamnyima ujasiri. Na hii inapelekea mwingine hata anaweza kapishana kitu kidogo na mtu akamtaja ule ugonjwa kwamba ndio maana wewe unauka kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kile kitu kinamuuma yule mtu. Sasa huwezi kuinuka au kwenda hatua ya mbali zaidi kwenye maisha kama hujaishinda roho ya aibu. Maana aibu huwa inakuvuta nyuma. Unamkuta huyu mtu amejipanga, anaelekea mahali fulani, lakini kuna tukio fulani linampata, jambo la aibu linampata, anarudi tena nyuma, anarudi. Kwa hiyo kile tukio asipolishinda, unakuta hiyo ndio hali halisi ya maisha yake. Inaweza ikawa ni labda ni kushushwa cheo. Ulikuwa una hadhi fulani kazini, labda wewe ni afisa au ni manager katika taasisi fulani, kwenye kampuni fulani, katika ofisi fulani, lakini inatokea changamoto, unashushwa cheo, unapunguzwa kutoka kwenye manager, unaenda kuwa unakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo kile kitu, lile ni tukio la aibu ambalo limeondoa hadhi yako. Sasa usipoishinda ile hali, ndio unakuta mtu mwingine anaanza anapata msongo wa mawazo, Mwingine anaanza kuugua, mwingine anajikuta tu anaanza kujitenga na kujifungia ndani. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na tukio ambalo ameshindwa kuhimili, limemwaibisha. Na nataka nikwambie, miongoni mwa silaha kubwa ambazo adui anazitumia kushambulia maisha ya mtu, kumuondoa mtu kunako mwelekeo, kunako direction ya maisha yake, ni aibu. Maana unapoaibishwa, lile ni tukio, ni shambulizi la ghafla ambao adui anakuwa amekuattack. Sasa ukakosa namna sahihi wa kuishughulikia, huyu mtu anapoteza mwelekeo. Na hapa ukifuatilia watu wengi mashuhuri walipokutana na mambo ya aibu, ya kuwadhalilisha, ya kuaibika, ambao lile jambo likasambaa, unakuta huyu mtu kuna aina fulani ya ujasiri umeondoka, uhalisia wake umeondoka, heshima yake unaondoka. Kwa hiyo unaanza kumuona mtu ambayo sio kama yule uliyomuona jana, alikuwa akijiamini, akitokea watu wanamshangilia nini, ile hali inaondoka. Sasa usipoishinda, kurudi pale ulipokuwa ni kibarua. Kwa nini? Kwa sababu ni silaha ya adui anayoitumia kukunyima kuendelea mbele, kufika kwenye ubadaye wako, kuendea ukuu wako, kuendea yale mambo mema ambayo wewe umejiandaa kuwa nayo. Sasa aibu huwa inaleta anguko kama ambavyo nimekwisha sema. Maana usipoishinda aibu, unaanguka hapo na huwezi kuinuka tena. Let's say kwamba ulikuwa na biashara kubwa, ni mfanyabiashara mashuhuri. Ikatokea umekopa mkopo, ukashindwa kulipa. Likaja kampuni ule mkopo ikauza vitu vyako, vikapigwa mnada. Lile ni tukio la aibu ambalo pia limeleta anguko kwenye maisha yako binafsi. Sasa ukakosa watu sahihi, ukakosa namna sahihi ya kushinda, unakuta huyu mtu hawezi kuinuka tena. Uchumi wake unaishia hapo, uhodari wake unaishia hapo, heshima yake imeishia hapo, na namna yake kujiamini inaishia hapo. Aibu ni madhabahu kamili inayotenda kazi kwenye maisha ya mtu na kuleta madhara. Unaweza ukakuta kuna familia ambazo zinakutana na matukio yanayofanana. Unaweza ukafuatilia mtu amekutana na tukio ambalo ukifuatilia historia unaweza kukuta baba yake alishakutana na kitu kama hicho, shangazi yake labda alishakutana na kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta ile ni madhabahu ambayo inatenda kazi. Mwingine unakuta akiwa anakaribia labda kuolewa, ghafla tu mume au mke, yule kijana ambaye alikuwa anataka kumuoa, yule binti ambaye alikuwa anataka kumuoa, yaani ghafla tu kisilani kinaingia hapo, wanafarakana, ile mipango yote inaishia hapo. Kwa hiyo kinachotokea hapo nini? Yule mtu anamkataa. Tayari ni aibu ambayo imempata huyo mtu. Na tukio kama lile linaleta depression. Huyu mtu anaanza kuwa kwenye msongo wa mawazo. Kwa hiyo madhara ya aibu, aibu inaleta kudharauliwa. Aibu inaleta kukataliwa. Maana unapoaibika watu pia wanakukataa. Marafiki wa karibu wanakukataa. Hawatataka tena kuchangamana na wewe. Lakini siku utakaposhinda utajikuta wanaanza kujitokeza. Let's say umetoka hapo umefumaniwa na mume wa mtu au umefumaniwa na mke wa mtu, na una marafiki ambao ulikuwa unaungana nao, lile jambo likazagaa hapo mtaani. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatataka waongozane na wewe katika kile kipindi cha aibu ulichonacho. Wanakaa mbali na wewe. Au unaweza kukuta huyu mtu amesingiziwa kwamba huyu mtu bwana ana mahusiano na mume wa mtu au ana mahusiano na mke wa mtu au labda ameiba na wakati wewe hukuiba. Kwa hiyo una marafiki ambao ulikuwa unaambatana nao, labda mnasoma nao, labda mnafanya nao kazi, mnafanya nao biashara. Sasa kwa sababu wao hawataki kuaibika, wanajitenga ili wasijumuishwe pamoja na wewe, pasipo kufikiria kwamba hili tukio huyu mtu amesingiziwa. Kwa hiyo watakuacha utembee na wewe mpaka pale utakaposhinda. Kwa hiyo usiposhinda, manake aibu inakuletea wewe kukataliwa. Pia inakupa kufedheheshwa. Kuna wengine wanakuja anazalilishwa hapo mtaani, matukio ya kudhalilishwa, amekuja hapo amefanyiwa jambo yani la hatari kabisa la aibu, ambako watu wanakusanyika hapo. Unawezaje ukajiondoa kitu kama hiki? Kwa unakuta ni aibu ambayo imeondoa heshima yule mtu, imeondoa hadhi ya yule mtu, imeondoa ubora na uhalisia wa yule mtu. Lakini pia aibu inakunyima usaidizi. Mara nyingi unapopita au kutembea katika mambo ya aibu kwenye maisha yako, unakosa usaidizi kwa sababu hakuna atakayejicommit kukudhamini katika kitu fulani ukiwa kwenye aibu ambayo unatembea nayo.
Kwa sababu wale watu hawatataka waaibike pamoja na wewe, hawatataka wajumuishwe pamoja na wewe. Kwa hiyo pia aibu inakupa kujitenga, tunaita ile self isolation, lakini pia inakupa kujihami. Na aibu, mtu anapopita kwenye aibu anakuwa mtu wa hasira. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu umemuongelesha tu kitu vizuri akakujibisha vibaya, akapanic na nini, anajihami ili usije ukagusa kile ambacho yeye anapita nacho. Kwa nini? Kwa sababu anajua changamoto alionayo, kila mtu anajua, kila mtu anaielewa. Kwa hiyo wewe unapoanza kumuuliza vitu fulani fulani, anajua kabisa unakoelekea ni kule kwenye kitu ambacho yeye kinamuumiza. Kwa hiyo atakuwa na hasira, atakujibu short, anajilinda. Kwa hiyo tunaita ile defense mechanism. Kwa hiyo mtu anaanza kujihami, anaanza kujilinda, anakuwa na hasira, yani kwa namna nyingine kwamba anakuwekea mpaka usiendelee. Kwa hiyo usishangae kwa sababu tayari kuna kitu kinamtafuna. Hayo ni madhara yanayotokana na nini? Na aibu. Kwa hiyo huyu mwingine anaweza kawa ni mtu tu kujifungia ndani, anaanza kutoka kwa mashaka, alikuwa anaweza kudamka asubuhi akaenda kwenye kazi zake, anaanza kuvizia, yani ule ujasiri kwake unaondoka. Na mtu wa namna hii asipopata watu sahihi wa kumsaidia, anaweza akapata madhara makubwa. Wengine ndio unakuta ameshindwa kuhimili, anajiua, anafanya matukio mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kuhimili. Sasa pia unatakiwa kuangalia mambo ya aibu yanapotokea. Jiangalie kwanza, nilikuwa na jambo jipi jema ambalo nilikuwa na plani nalo? Kwa sababu nimesema aibu siku zote inakuvamia pale unapotaka kuinuka, unapotaka kwenda hatua ya mbali zaidi, inakushusha uanze upya. Kwa ukiona kwamba maisha yako yamekuwa na matukio ya aibu mfululizo, pale ambako kuna jambo jema liko pale mbele, rudi, anza kufanya mkabala wa maombi. Usianze kulaumu watu, kwa sababu unakuta ile ni roho ambayo iko ndani yako inatenda kazi kukunyima wewe kufikia mafanikio yako, inakunyima wewe kuheshimika, inakunyima wewe kuinuka. Kwa hiyo utajikuta unagombana na watu, unalaumu watu, lakini kumbe ni changamoto ambayo iko ndani yako spiritual, ni kiroho zaidi. Sasa ukishaishinda kiroho, utaona watu wanaanza kukuzunguka, utaona watu wanaanza kukukaribia, utaona watu wanaanza kuwa na wewe. Lakini aibu inapokukuta, usiogope na wala usijilaumu. Kwanza unahitaji utulivu. Kaa kwanza katika utulivu, lakini jiulize au tambua chanzo cha hicho aibu. Je, hiyo aibu sababu ni nani? Ni mimi au nimesababishiwa? Ukishajua chanzo au ukishajua sababu, ni rahisi wewe kupata mbinu ya kushinda. Lakini pia unapokuwa kwenye mambo ya aibu, usifanye haraka kujibu au kujieleza au kupambana na watu, bali jifunze kukaa kimya. Maana kwa kadri unavyokaa kimya ndivyo lile jambo litaisha kwa haraka. Lakini kwa kadri unavyojieleza, tambua kwamba yule unayejieleza kwake una uhakika gani kwamba na yeye ameshatoa majibu kwamba ni kweli umefanya. Kwa hiyo unavyojieleza lile jambo halitaisha, litazidi kuenea, litazidi kusambaa. Lakini ukikaa kimya ni rahisi kushinda na ni rahisi lile jambo kuisha. Lakini tafuta hekima ya Mungu ikuongoze kuliko kutafuta watu au kuchafua wengine. Kuna mwingine akishakuwa kwenye mkasa fulani, na yeye sasa anapanda, anatafuta na yeye wa kumchafua, anatafuta na yeye wa kumwaibisha. Kwa hiyo inakuwa ni mapambano fulani ya kuaibishana, ya kuchafuana, wewe unakuwa hujashinda. Hapo hekima ya Mungu haipo. Lakini mtu mwenye hekima anakaa kimya, anatafuta maongozi ya Mungu, anatafuta mashauri na maongozi ya Roho Mtakatifu kwamba je, nifanyeje? Au kama atamtafuta mtu mwenye hekima ambao alishashinda mambo ya aibu, alishashinda jambo la aibu lilipompata. Kwa yule mtu ni rahisi kukuongoza katika mashauri sahihi, ni rahisi kukuongoza katika maongozi ya hekima ya Mungu, tofauti na wewe kupambana na wewe kuanza kuchafua wengine. Na hii utaipata katika ile Mhubiri 7 mstari wa 13. Ukisoma pale unaona namna ambavyo hekima inaweza ikakusaidia katika wewe kushinda mambo ya aibu. Lakini pia usiruhusu hali ya aibu ikuondolee matumaini yako.
au ikuondolee malengo yako, bali jisemeshe kwamba nitapita salama, nitashinda, nitavuka, nitakuwa bora, bado nina nafasi ya kufanya vema. Lakini ukiruhusu aibu ikutoe, ukaona kwamba ndo umeisha, ukaona kwamba kila kitu kimekukataa, ukaona kwamba dunia ndo imekulemea, hutashinda. Kwa usiruhusu aibu ikuondolee matumaini yako. Endelea kutumaini. Ona tu kwamba hicho ni kipindi cha mpito. Ona tu kwamba hapa nitavuka. Ona tu kwamba Mungu anaweza akanitoa hapa. Hata kama ni wewe chanzo cha hiyo aibu, jiwekee mkakati wa kutokuruhusu tena kosa kama hilo ulilofanya. Jiwekee mkakati wa kuwa bora, wa kufanya vema, wa kuwa makini. Maanake kama unajikuta wewe labda ulikuwa unatoka na mume wa mtu na unakuta mwenye mke akajua akaja akakuaibisha, unafanya nini hapo? Maanake usiruhusu tena kosa la namna hiyo. Uwe makini, tafuta mahusiano na mtu ambaye hajaoa au hajaolewa ili uweze kutunza heshima yako, ili uweze kujilinda, uweze kuwa salama na uweze kuwa bora, ili jamii iwe na mtazamo chanya na wewe. Wasiseme kwamba huyu ndio tabia yake, huyu ndivyo alivyo. Maana yake jiwekee mkakati wa wewe kuwa bora. Jiwekee mkakati wa kujitengeneza, uzaliwe mtu bora zaidi wa yule wa jana, ili kesho na kesho kutwa watu wanapoongea habari zako waseme yule mtu amebadilika, yule mtu ni mtu mzuri. Ile jambo lako, kosa lako lisiwe ni sehemu ya wewe kukuharibia katika fursa, kwa sababu mambo ya aibu yanapokuandama utakosa fursa zinazokuzunguka, kwa sababu ile tabia au lile jambo ndilo litakalokuwa linaongea zaidi kuliko wewe vile ulivyo. Kwa hiyo maisha yetu, tabia zetu, mambo yanayotukuta yanaongea zaidi na yanafika mbali zaidi kuliko kule ambako wewe hujawahi kufika. Lakini utakapojiwekea nia ya kubadilika, nia ya kushinda, nia ya wewe kujitengeneza kuwa bora, utakuwa na nafasi zaidi ya kubadilisha fikra za watu namna walivyokuwa na kutazama na kukuona kwamba wewe ni mtu bora na ni mtu sahihi zaidi. Lakini tambua kwamba wakati wa unapoaibika sio wakati wa wewe kujieleza sana. Ni wakati wa wewe kukaa kimya sana na kumtafuta Mungu sana. Ni wakati wako wa kuomba sana na sio kujieleza sana. Ni wakati wako wa kusoma neno la Mungu. Ni wakati wako wewe wa kusoma vitabu. Ni wakati wako wa kusikiliza mafundisho yatakayokujenga zaidi, yatakayokuimarisha zaidi. Kwa sababu lile tukio lilipopata, kuna uhalisia fulani kwako uliondoka, kuna hali fulani iliondoka. Lakini unapokaa kwenye utulivu, ukajijenga, ukajitengeneza, ukajisomea, unakuwa bora zaidi, unajijenga zaidi kuliko namna ambavyo ungekaa na kuanza kujieleza kwa watu. Kwa hiyo maisha yana mambo mengi. Aibu isikutoe kwenye mstari. Aibu isikutenge na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Adam alipokosea, alipojigundua kwamba yuko uchi, Mungu anamuita yeye, alikasema hapana, niko uchi. Kwa hiyo unakuta kwamba lile tukio lilimtenga, akaanza kujificha. Mimi nakushauri unapoaibika, usikimbie mbele za Mungu, usiukimbie uwepo wa Mungu. Kimbilia mikononi mwa Mungu ili uwe salama. Kwa Mungu kuna msaada wa kweli. Kwa Mungu kuna ushindi. Kwa Mungu kuna ukombozi wa kweli. Kwa Mungu kuna nguvu ya wewe kukusaidia kuvuka. Tofauti ambavyo ukaanza kujifikiria mabaya, tofauti ambavyo wewe ukaanza kujinenea mabaya, tofauti ambavyo wewe ukaanza kutafuta namna ambavyo ya kupambana, na utakavyopambana unaweza ukafanya maamuzi ambayo utakuja tena uyajutie, ukaongeza tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo nakushauri sana, neema ya Mungu ikusaidie na neema ya Mungu ikuongoze. Unapopita kwenye aibu, ufanye maamuzi sahihi ya kushinda. Utafute msaada wa kiroho, utafute namna watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakakuombea, wanaweza wakakushauri, lakini wewe binafsi jiwekee maazimio ya kubadilika kwamba hiki kitu hakitajirudia tena. Lakini pia ishi maisha ya tahadhari. Usifanye makosa yatakayojirudia rudia. Utakapokuwa unachukua tahadhari kwenye maisha yako, utaijenga heshima yako, utajenga mahusiano yako, utaujenga ubaadaye wako kuwa bora zaidi kuliko jana. Kwa sababu ile tahadhari inakupa kutengeneza mtu bora zaidi na atakayekuwa na sifa njema zaidi itakayofika mbali.
Kwamba hata kama jana ulikosea, yale mambo ya jana hayatakumbukwa tena, bali mema yako ndiyo yatakayokumbukwa. Basi nikuongoze kwenye maombi haya. Wewe ambaye umekutana na mambo fulani ya kuzalilisha, ya kukuzalilisha kwamba ulisingiziwa, kwamba ni wewe mwenyewe ulifanya kwa kujua ama kwa kutokujua, ninatamani neema ya Mungu ninayemtumikia, Mungu ninayemwabudu, akaachilie neema yake na nguvu yake ya wewe uweze kushinda. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya huyu anayenisikiliza siku ya leo. Asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako, asante kwa ukuu wako. Yeyote ambaye Bwana anapita kwenye mambo ya aibu, iwe ni kukosa kazi kwa muda mrefu, iwe ni anatamani kuwa na mtoto na hana mtoto, ni aibu ambayo inatafuna maisha yake, iwe ni kufukuzwa kazi, iwe ni kupunguzwa cheo, iwe Bwana ni tukio lolote ambalo limemkuta akazalilika akaibika, iwe ni watu walimsingizia kwamba hiki kitu amefanya na yeye hakufanya, na anajikuta anatembea kwenye aibu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, ninakusihi nyosha mkono wako, ile mamlaka yenye nguvu, hiyo roho ya aibu ikaondoke juu ya huyu anayenisikiliza, iwe ni kijana wa kike na wa kiume, iwe ni mbaba au mama, iwe ni mwajiriwa au ni mfanyabiashara, unakuta ameandamwa na madeni kila siku, anazalilika, anaaibishwa. Ee Bwana, ninaituma nguvu yako ya uponyaji, ninaituma nguvu yako inayoweza kumtoa kwenye kifungo hiki cha aibu. Ninaivunja hiyo roho ya aibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaondoa hilo vazi la aibu juu ya maisha yako. Ninaruhusu roho ya heshima. Ninaruhusu ile nguvu ya Mungu inayokufanya ukaheshimike. Ninaruhusu vazi la heshima kwenye maisha yako, ukawe bora. Ninasihi maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze unapoingia na kutoka. Aongoze mwenendo wako, aongoze nia yako, aongoze fikra yako na matendo yako, akaongoze mazungumzo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu iliyomfufua Kristo Yesu akiwa na utukufu mwingi, yeye ambaye alivuliwa nguo akaaibishwa pale msalabani, lakini aliishinda aibu alipofufuka, akawa mwenye utukufu mwingi. Neema ile ile ya ushindi, neema ile ile, utukufu ule uwe Bwana ukamwendee huyu anayenisikiliza, asiaibike tena, bali akatembee kwenye heshima, akawe mwenye heshima. Ikiwa ni madeni anamwandama, madeni akamwachie na yeye akawe na maisha ya utele. Ikiwa ni kukataliwa, hiyo ikamwachie na yeye akawe mzima. Ikiwa ni magonjwa ambayo yanamfanya kila mtu anamnyoshea kidole, huo ugonjwa ukamuondoke, akawe wameponywa na heshima yake ikarejee. Ikiwa ameachwa, wacha Bwana huo ndoa ikaponyeke, ili heshima ya jina lako likatembee na yeye kwenye maisha yake. Ikiwa amefukuzwa kazi, wacha Mungu kampe kazi, ili Bwana heshima yako ikatembee juu ya huyu mtu katika jina la Yesu. Amen.